Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa GSM Fix Tek, karibuni sana katika chaneli hii. Leo nimekuandalia video hii special kabisa. Na katika video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuwasha developer option ili simu yako iwe na uwezo kwa wale watumiaji ambao wanapenda kuedit picha kwenye simu na video, pia kuweza kuboresha kasi ya internet. Najua kuna wengi sana sasa hivi tunapenda kuingia TikTok, kwenye social media mbalimbali, so itakusaidia sana kuweka simu yako kuwa na uwezo zaidi. Pia itakusaidia ku disable ile auto update, yani simu inakuwa inajiupdate yenyewe bila sababu ya msingi. Pia developer option itakusaidia. So kaa na mimi, usisahau tu kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel hii ya GSM Fix Tek. Okay, tuanze kuangalia jinsi ya kuwasha hiyo developer option. Tafadhali tunakusihi usiskip sehemu yoyote wala usirushe video hii. Please angalia kwa uangalifu. Hii ni mahususi kwa watumiaji wa Android. Yaani kama wewe ni simu yako ni ina support Android, basi video hii ni special kwa ajili yako. Okay, hatua ya kwanza ni utaenda kwenye setting. Kila mtu anajua setting ilipo, utaenda kwenye setting. Baada ya hapo utashuka chini moja kwa moja, yani chini huko kabisa. Kila mtu ana mfumo wake wa simu jinsi ilivyo, lakini mimi hapa kuna simu imeandikwa system, so utaenda kwenye system. Baada ya kwenda kwenye system utashuka chini mpaka ambapo wamekuandikia about phone. Utaenda kwenye about phone hapo, kisha utaenda kwenye sehemu ambao wameandika building number. Hapo kwenye building number utabonyeza mara 7, yani 1 2 3 4 5 6 7. Baada ya hapo itakudai password ya simu. Haijalishi wewe uliweka pattern, uliweka pin, uliweka password, itakuja. Kama ukuweka hapa hapatoleta. So naandika pin yangu ambayo nimeweka, kisha nabonyeza sema kuruhusu. Baada hapo nitakuwa tayari nimeshafungua hiyo developer option. So hatua kana ili uweze sasa kuingia kwenye developer option ni utarudi nyuma, utaenda kwenye system tena. Utaangalia vizuri hapo chini utakuta sehemu imekuandikia developer option. So hapo tayari unakuwa umeshafungua au umeshawasha hii developer option. So nikusihi tu guys usisahau kuangalia video itakayofuata ambayo ni part 2. Kwa leo nitakuwa nimeishia hapo, tuonane katika video itakayofuata. Asante.